Ya kwenda kumzuia diwani asijue mapato yanayotoka kwenye vyanzo vya mapato ndani ya kata yake, niwaambie hiyo barua ni batili. Kama ipo ni batili. Naomba jambo moja, mna mamlaka makubwa sana. Naomba mtumieni mamlaka mlionayo kwa mujibu wa sheria na taratibu. Majukumu ya diwani ndani ya kata yake yameelezwa vizuri kabisa. Soma kanuni, soma miongozo, hazibadiliki. Endapo una shida ya kuelewa sehemu, basi tuulizane hata kwenye korido, tutafafanuliana.
Leo tarehe 26 Januari pili ya mwaka wa fedha wa 2022 akidi iliyopo inabidi kikao chetu kuanza.
Tuulizane hata kwenye vikao halali, tutafafanuliana. Maana leo diwani unaomba uandikiwe barua ya kwenda kusimamia mapato au barua ya kuomba taarifa ya mapato kwenye kata yako, wakati ni jukumu lako la kisheria.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Mkurugenzi.
Sasa hiyo barua anaandika nani? Anaiandikaje? Kwamba bila hiyo barua huwezi kufuatilia mapato kwenye kata yako? Na nani ana mamlaka ya kukuzuia? Ni nani? Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo kata. Miradi yote ndani ya kata, wewe ndio ufuatiliaji namba moja. Wataalamu wote, wafanyakazi wote wa halmashauri waliopo ndani ya kata wapo kwenye kamati yako, wanakuja kusoma taarifa ya idara zao. Halafu nani akuandikie barua? Mamlaka yapo kisheria. Tuko kwenye baraza, hawa si ni wataalamu? Kwani tumewaandikia barua waje? Ni takwa ya kisheria wawepo kwenye baraza hili. Baraza lile la kata, tuite basi baraza la kata, ile kamati ya maendeleo kata, ni takwa la kisheria wawepo wale wataalamu wa kata. Hakupe taarifa za mifugo, taarifa za kilimo, taarifa za elimu, taarifa za afya, taarifa za maendeleo ya jamii, mambo kadha wa kadha. Sasa ukisubiri barua hizo, taratibu ambazo tunaziona Rorya, na mimi nijifunze tu kwamba Rorya tunahitaji barua, bila barua tutekeleze. Naombeni muache kuwa wanyonge, nendeni mkasimamie mapato ndani ya kata yenu. Tambueni vyanzo vya mapato vipatikane, vikao vyote vya WDC jadili mapato na vyanzo vyote ndani ya kata. Nendeni mkatekeleze. Hayupo wa kuandika barua ya kukuzuia, hayupo. Kama barua ipo, leta. Wewe lete hiyo barua, nikabidhi hiyo barua kama ipo. Najua kwa mujibu wa sheria taratibu, hakuna mtu anayeweza kufanya kitu kama hicho, hana mamlaka hayo ya kufanya hivyo, taratibu hazimruhusu. Lakini leo tumekubaliana vikao vyote vya WDC ni lazima taarifa za mapato zionekane kuanzia sasa na kuendelea. Taarifa zijazo tutaweza kuziona pale Kisumu, samaki dash dash, mifugo dash dash, havitapokelewa kama vikija na dash dash kwa kata zote 26. Na wakileta bila kipengele hicho, tujue kwamba hiyo kata haijawasilisha taarifa yake hapa. Na diwani usisaini huo muhtasari kuja wilayani kama haina kipengele hicho. Nimeona leo tunajadili mradi usafi wa mazingira, tai wameteketeza tani 6 na diwani kasaini, alafu anakuja kuhoji kwa nini tai hatukusanyi takataka. Ni ajabu sana. Sasa kwa nini ulisaini? Yaani umesaini umeteketeza tani 6 kwenye kikao unasema haujateketeza, umetudanganya tai. Swala la usafi wa mazingira tusidanganyane. Tusicheze drama, let us be serious. Miji yetu ni machafu, Uzalishaji wa taka ngumu unaendelea kwa kasi, shughuli za kibinadamu zinavyoendelea kwenye senta ya miji inayokuwa, tunahitaji kujipanga na masuala ya usafi wa mazingira.
Leo tarehe 26 Januari pili ya mwaka wa fedha wa 2022 iliyopo inalipia
Tusisubiri janga la milipuko ya magonjwa yanayotokana na uchafu wa mazingira ndipo tuchukue hatua. Hapana. Na tusisubiri maelekezo ya viongozi wa juu kutuelekeza kasafishe mji. Hapana. Sisi tuone kwamba iko haja ya kufanya hivyo alafu tukatekeleza. Tumeona iko haja ya kutunga sheria ndogo kukabiliana na masuala ya usafi wa mazingira, zikija tukasimamia utekelezaji wake. Tutakwenda vizuri ili mwisho wa siku eneo la usafi wa mazingira lisimame, eneo la mapato lisimame, na kata zote ambazo wana maeneo yanayoweza kujengwa kwa ajili ya madampo na maeneo maalum ya kuteketeza taka ngumu.
Chetu kuanza.
Waheshimiwa wageni, kwenye vikao hivi maeneo yapatikane.
Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Kaimu Mkurugenzi.
Vijiji vyetu vyenye nafasi tutenge, tulete mapendekezo yanayotengwa kwa ajili ya mipango miji, mipango ya vijiji vyetu, tutenge yale maeneo kubalike kwa utaratibu. Watakuja kufanya survey watu wa afya, watakuja watu wa ardhi, tutenge kwa ajili ya takataka. Tuna soko mbalimbali, yale takataka yanayozalishwa kwenye yale masoko yanateketezwa wapi? Soko linatupatia kipato, lakini uzalishaji wa taka tunafanya wapi? Tunateketeza. Kwa soko inaweza kuwa chanzo cha kuangamiza watu wetu. Chochote ambacho tunaona kwamba kinatupa kipato kina madhara yake pia, lazima tuangalie yale madhara tuyakabili vipi kabla hajatokea. Kwa sisi madiwani, naomba tusiwe wanyonge, twendeni tukachape kazi, tusimamie majukumu yetu, tutembelee maeneo yale miradi ambayo nafikiri na changamoto. Tunapokuja kujadili vikao taarifa za kata, tujadili specifically na wewe kuja taarifa ambazo zinatoka field. Leo ni siku sahihi ya kujiangalia mazingira ya kata zetu, na nimeona wengine mpaka kilimo kuna nini, mifugo kuna nini, elimu kuna nini. Ni taarifa nzuri, bado tunaiboresha. Hakuna miradi mikubwa inayotekelezwa ndani ya majengo haya yanatekelezwa kwenye kata zetu. Hakuna mapato yanayopatikana kwenye majengo haya yanapatikana kwenye maeneo yetu. Kama ni mialo kwenye kata zetu, kama ni minada kwenye kata zetu. Kwa hiyo nategemea kuona miradi mikubwa, hata kwa mfano ya mapato, ukiangalia mnada wa Nyamaguku, kama hatujajenga ukuta tulikuwa tunapata shilingi ngapi? Lakini baada ya kujenga ukuta tumeongeza mapato mara ngapi? Ukija na analysis kutuambia kwenye Nyamaguku tu tumepata shilingi ngapi kwa robo hii, tunaona kuna ongezeko. Itakuwa ni ajabu sana kuniambia kwamba tumeweka milioni 47 kuboresha mnada wa Nyamaguku alafu tunapata milioni 2 au milioni 4. Utakuwa ni wazimu mkubwa sana. Tunaangalia value for money. Na afisa ujue kwamba tumekupa fedha kuboresha mnada, tunataka mapato yaongezeke. Ndiyo ajenda yetu. Hatuna sababu ya kuwekeza fedha alafu mapato yanazidi kupungua. Sasa zile fedha za kazi gani? Na tutajuaje? Tupate the right information kutoka kwa mtu sahihi na commitment kwenye makusanyo ya mapato. Tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo mapato yetu hayajajitosheleza, ndio maana tunashindwa kutimiza masuala mengine. Na swala la mapato, hiyo ni ajenda yetu sisi madiwani kwenye maeneo yetu, kuanzia kwenye UDC mpaka kwenye baraza, mapato yapande. Mapato yakipanda, tutafanya mambo mengine mazuri. Na ndio maana leo nazungumza, toka tumeanza hatujawahi kupata semina ya madiwani kwa sababu ya mapato. Na kwenye budget pia hatukuweka, tuseme tunakuja kwenye chama tuweke budget ya semina kwa madiwani. Tukipata ufadhili well and good, tukikosa tutumie mapato ya ndani kuendesha semina, tuone namna gani madiwani wetu waweze kutimiza majukumu yao yanayotokana kutoelewa taratibu na mipaka yao ya kazi. Na ndio maana najikuta kwamba taratibu zilizopo zilizoainishwa kwenye zile sheria mbalimbali na miongozo hatuyasomi au hatuyajui, na ndio maana majukumu yetu tunashindwa kuyatekeleza, na tubidi tuelekeze tukatekeleze. Yale ni ya kwetu ya kawaida automatically kwenye sheria yapo.
Na pengine unayetaka kuelekezwa kafanya, anaweza kasita kukuelekeza ili usiyafanye na yeye asipate asiwajibike. It is possible. So let us learn. Tujenge tabia kuitafuta maarifa, tujifunze tunavyoweza, tusome, tushare ili tuwe imara, na tunaposimama tunasimama tukiwa imara na tunajua tunachokifanya. Twendeni tukasimame na mapato. Watendaji wa kata wanalipa posho madaraka, tuwape jukumu la kuratibu mapato kwenye kata zao. Si posho zipo za madaraka, anashindwaje kuja na takwimu za kisasa afuatiliaje? Yeye ndio mkurugenzi kwenye kata na wewe ndio mwenyekiti wake. Kubalinini pasipo shaka kwenye kata, afu lete taarifa ambayo inaonyesha uhai wa kila chanzo na tusaidie sisi ku move forward. Eneo hili tutalikazia macho sana, tutaendelea kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vinafuatiliwa kwa kila kata, na tutaanza kutembelea kata ambazo hazifanyi vizuri kwenye vyanzo ambavyo vinafanya vizuri, tukaonana na hao walioandikiwa barua ya kukataa kutoa ushirikiano.
Leo tarehe 26 Januari pili ya mwaka wa fedha wa 2022/23, akidi iliyopo inaridhia kikao chetu
Mimi nitakumbana nao. Ndugu zangu
Vizuri,
kuanza.
waheshimiwa.
na yapo ambayo tumeyasema mazuri,
Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Kaimu Mkurugenzi.
na pia mimi ningeomba sana, kuna mengine yapo ambayo yamejifunga sana, ambayo inabidi ofisi yetu ya mkurugenzi pia ijaribu kuangalia, hasa suala la mapato, nikisema kwamba kuna barua ambazo mliziandika huko nyuma zinazofanya wa madiwani wasipate kuwa na nuru vizuri sana ya kupitia mapato kule. Ningeomba zile barua mlioandikia hawa wakusanyaji wa ushuru kwamba madiwani wasiweze kujua mapato yaliyoko kule, naomba hizo barua muzifute ili kusudi diwani aweze kuwa na uhakika wa kila anachokuja kukiongelea hapa pasipo kusababisha mashaka mashaka. Kwa hiyo hicho kitu mkikifanya kitakuwa vizuri sana na kitaleta pia mshikamano mzuri, umoja mzuri. Lingine pia niombe ofisi ya mkurugenzi, unapoletewa madodoso ya ulipaji, jaribu kupitisha kitu kwa haraka ili kusudi malipo yale yaweze kutekelezeka, kusudi tuondoe mtafahamu hii ambao mafundi wanatukimbia kwa ajili ya kucheleweshewa malipo yao. Kwa hiyo suala hili mkilisimamia vizuri, ukishakuwa mmeisha kuwa na uhakika maandishi ya injinia, mtu wa manunuzi na mkuu wa idara, basi yasikwame sana kwenye dawati lako mkurugenzi, kwa sababu pia hapo ndipo yanatokea mkwamo mkubwa na watu wanakuwa na makitemo, haswa wale wanaosimamia kule chini kurudi kila wakati, kama ni daktari au ni mwalimu, anakuja anarudi, anakuja anarudi, mwisho anakata tamaa, anasema ngoja nisubiri siku nitakayoitwa. Kwa hiyo mambo ya ujenzi yanakwenda anakwama. Kwa hiyo tuombe pia hilo ulichukue uone jinsi ya kulitatua. Lakini zaidi ya yote, mimi naomba tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kutenda kwa pamoja, tushikamane kwa pamoja, tuijenge Rorya yetu. Tukifanya hivyo, najua hakutakuwa na shida yoyote yale ambayo mmeyasemea.